TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Mbali, msaada uko karibu nawe. Usiende mbali mama, msaada uko moyoni mwako. Mwambie Yesu shida zako, mwambie Baba shida zako, yeye vyote anajua. Hakuna kinachofichama machoni pa Baba. Mungu wetu anajua, yeye vyote anajua. Yeye ni Mungu muweza yote, yeye ni Mungu mwenye nguvu, hakuna kinachomshinda yeye. Yeye vyote anajua, yeye ni Mungu.
Karibu sana wapendwa watazamaji kwenye, tuna furaha ya kuweza kukufikia nyumbani kwako na mahali popote ulipo unatuangalia ili tuweze kushare neno la Mungu pamoja na wewe. Ni nafasi ya pekee na hatuichukui kama ni nafasi ya kawaida. Tunaamini Mungu ana neno ambalo anataka kunena nawe na maisha yako hayatabaki yalivyokuwa kwa jina la Yesu. Naitwa Mchungaji David Ezekiel Chuma wa kanisa la Glory of Christ Church International ambalo liko pale Lusaka, Zambia. Mimi ni mchungaji mwanzilishi na mchungaji kiongozi, na Mungu amenipa neema hii ili unaweza kushare neno la Mungu pamoja na wewe. Basi tuombe kabla ya kuweza kushare neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa neema yako, asante kwa pendo lako, asante kwa fadhili zako Mfalme, na asante kwa nafasi nzuri hii ambayo umenipa kuweza kushare neno lako la uzima pamoja na watazamaji wetu, watoto wako ambao wanafata program hii. Tunaomba uweze kuzungumza nao na uweze kutubariki kupitia maneno yako. Ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ninataka kusoma neno la Mungu mpendwa, ambalo limeandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 5, na tutaanza kuanzia mstari wa kwanza. Tuangalie maneno ya Mungu. Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu alikuwa kwenda Jerusalem. Na huko Yerusalemu penye malango ya kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna kati ambapo malaika hushuka akaingia kati ya ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata. Mstari wa 5 unasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Ina maana mtu huyu alikuwa kwenye birika hilo la Bethesda kwa miaka 38. Biblia inasema mstari wa 6, Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa na hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mstari wa 9 na ambapo tunamalizia, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Ninataka kushare neno la Mungu ambalo ameweka moyoni mwangu. Lenye kichwa cha somo linasema hakuna tatizo la milele au hakuna jaribu la milele. Mpendwa mtazamaji, nataka uelewe ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tunakabiliana nayo kama watu wa Mungu. Kuna matatizo mengi ambayo yanatufikia kwenye maisha yetu, na kama bado tunaishi chini ya ulimwengu huu, kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea kwenye maisha yetu kila itwapo leo. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba pamoja na hizo shida zote ambazo tumekuwa tukizipitia, na hakuna tatizo au jaribu ambalo linakuwepo siku zote au milele. Nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu ana mpango na ana mlango wa kusaidia watoto wake wanapopita katika matatizo mbalimbali, wanapopita katika changamoto mbalimbali, wanapopita katika shida mbalimbali, bado lipo jibu kwa yule ambaye anamwangalia Yesu.
Ndugu yangu, nataka uelewe ya kwamba ziko changamoto za tofauti tofauti, na ukiangalia kwenye maisha yako, labda unaniangalia sasa hivi umekuwa ukipitia mambo magumu, labda kwenye ndoa yako, labda kwenye maisha yako, labda kibiashara, mambo hayaendi, mambo yamesimama, labda kwenye kazi zako za kawaida za kila siku, na umekuwa unajiuliza, je, nitaweza kushinda lini? Mbona nimekuwa nikipitia hali hii kila wakati? Mbona majaribu yamekuwa mengi kwenye maisha yangu? Mbona shida zinaendelea kila jana na leo na sijapata pumziko? Nataka nikutie moyo ya kwamba yuko Yesu Kristo wa Nazareth ambaye anaweza kukusaidia na kukuokoa na kukutoa katika shida hilo. Neno la Mungu ambalo tumelisoma sasa hivi linatupa mwanga kabisa ya kwamba alikuwepo mtu katika ambaye alikuwa anasubiria na kumwamini Mungu uponyaji kwa muda wa miaka mirefu mingi sana. Na unaweza kujifikiria ya kwamba mtu anaugua mwaka mmoja, mwaka miwili, tunaona ni siku nyingi mno, tunaanza kulia. Wengine wetu labda unaniangalia sasa hivi umekuwa hulali hata kulala usiku kutokana na changamoto ambazo umekuwa ukizipitia, kutokana na matatizo ambayo yamekukabili, kutokana na shida ambazo unazipitia. Labda huna hela ya kupeleka watoto shuleni, labda huna nyumba ya kukaa au mahali ambapo unaita pako pa nyumbani ambapo Mungu amekupa au unaweza kuketi, labda kula ni shida, na haya yote ni changamoto, na haya yote labda ni hali ya dhiki na adha ambayo imekuwa ikikukabili kwa muda mrefu na umekata tamaa. Wakati mwingine unatamani ufe, wakati mwingine unasema basi imekuwa too much kwangu, afadhali ni maisha yangu yaishe, afadhali nife basi nikapumzike. Nataka nikutie moyo. Ndio maana Mungu amenipa hili neno ili niweze kuzungumza na wewe specifically, wewe unayeniangalia na familia yako, unaniangalia na mme wako, unayeniangalia kuhusu watoto wako, kuhusu nyumba yako, ukoo wako. Unasema mtumishi wa Mungu, mambo hayaendi, mchungaji, mambo ni si mazuri kwangu. Nataka nikutie moyo, hakuna jaribu la milele, hakuna tatizo la milele, hakuna shida ya milele. Siku zote tunapopitia hali ngumu, tunapopitia mateso, tunapopitia shida, Mungu anatusaidia, anatuona na yuko tayari kutusaidia. Biblia inasema palikuwepo birika la Bethsaida, na birika hili lilikuwepo kwa ajili ya kuleta uzima na uponyaji kwa watu. Na Biblia inatueleza wazi ya kwamba kulikuwepo watu wengi wenye shida mbalimbali. Mstari ule wa 3 unasema walikuwepo vipofu, ina maana na wenyewe walikuwa wanataka wapate kuona. Walikuwepo viziwi, walikuwepo viwete, walikuwepo waliopooza, walikuwepo watu wenye matatizo chungu nzima, matatizo mbalimbali. Hawa wote walikuwa wanasubiri wapokee uzima, wapokee uponyaji. Na Biblia inatueleza wazi ya kwamba malaika alikuwa anakuja kila wakati akija kutibua maji, atakayeingia wa kwanza ndiye yule aliyekuwa anapokea uzima na uponyaji. Sasa unaweza kuangalia na kutambua ya kwamba haikuwa rahisi sana kwa huyu ndugu ambaye amekuwepo kwa muda mrefu. Alikuwepo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka 10 ikapita, 15 ikapita, miaka 20 ikapita, 25 hadi 30 mpaka 38. So Biblia inatueleza wazi ya kwamba huyu ndugu aliendelea kukaa pale kwenye kisima cha Bethsaida, hakutoka hata siku moja. Sasa unaweza kujifikiria ya kwamba una mtu ambaye yuko hospitalini na huyu mtu anaugua au anaumwa kwa ikiwa mwezi mmoja tayari tunaona ni mzigo, kwa sababu kumpelekea chakula, kwenda kumwangalia, kumtembelea. Jifikirie kwa muda wote huu mrefu alikuwepo pale, na hakika ya kwamba ndugu zake walichoka, watu walichoka kwenda kumwangalia, walisikia wameshindwa kwa sababu muda umekuwa mrefu. Na nataka wewe nikwambie ndugu yangu naye niangalia, dada yangu, mama yangu, ndugu zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu, ya kwamba wakati mwingine watu watachoka kwenye maisha yako, watachoka kukusaidia, watachoka kusimama na wewe, watachoka kukupa msaada, watachoka kukutembelea, watachoka kukutia moyo, watachoka kwa sababu ni wanadamu. Wanadamu asili yake ni kuchoka, lakini ashukuriwe Yesu, maana yeye hachoki, yeye halali, yeye hakati tamaa. Na Biblia inatueleza ya kwamba Yesu akaamua kwenda kutembelea barabara ile, kushuka kwenda Uyahudi, na alipokwenda akaenda mpaka Bethsaida. Nataka nikukumbushe kidogo historia ya Yesu. Alipozaliwa na alipoanza huduma alikuwa na miaka 30, na kutoka miaka 30 mpaka 33 alifanya huduma yake kwa miaka 3. Ina maana Yesu alipozaliwa, yule ndugu alikuwepo tayari pale kwenye kisima cha Bethsaida. Alikuwepo pale kwa miaka 5 tayari. Unaweza kufikiria ya kwamba ulikuwa ni wakati mrefu sana.
Unaweza kuangalia ya kwamba ilikuwa ni kipindi kirefu sana. Ina maana alikuwepo tayari na miaka 5. Lakini katika mandate, katika kazi yake Yesu ya kuja kuokoa, alijua atamponya na yule mtu alikuwa kwenye kisima cha Bethsaida. Nataka nikutie moyo ndugu yangu unayeniangalia ya kwamba Yesu yupo tayari kukusaidia. Anaijua tatizo lako, anajua shida yako, anajua unayoyapitia, na amenituma kukwambia anakuja kukusaidia katika jina la Yesu. Biblia inasema Yesu akaja akafika pale. Alipofika akamuuliza akasema, ndugu, je, wataka kuwa mzima? Mstari wa 6. Yule ndugu akaanza kueleza akasema, unajua baba, hapa hakuna oda. Hakuna oda. Hapa hakuna utaratibu. Maana malaika akija kutibua maji, nikitaka kuingia mtu mwingine anaingia kabla yangu. Akaanza kujieleza. Na unajua wanadamu tunapenda kujieleza sana, matatizo tulionayo, shida tulizonazo, yale tunayoyapitia na nini. Anasema hakuna oda, hakuna utaratibu. Wangeweka utaratibu hapa, kama mimi nishaenda nyumbani siku nyingi sana. Lakini Yesu alimuuliza swali, je, wataka kuwa mzima? Sasa nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia kukufanya utoke katika shida na matatizo yale ya muda mrefu. Kuna vitu vichache ambavyo tunaviona hapa. Nitazungumza vitu vichache. Namba moja, mtu huyu hakutoka Bethsaida. Ukiwa kwenye matatizo ya muda mrefu, umepitia majaribu ya muda mrefu, kuna vitu ambavyo lazima uvielewe. Jambo la kwanza, usitoke kwenye uwepo wa Mungu. Bethsaida ilikuwa ni mahali ambapo penye uwepo wa Mungu, ambapo aliachilia uponyaji, aliachilia uzima, aliachilia afya, aliachilia amani. Na kuna mtu unaniangalia sasa hivi, labda hauna mtoto, unasema nimekuwa tasa kwa muda mrefu, ninataka nikutie moyo, usitoke Bethsaida. Kuna mtu unaniangalia sasa hivi, unasema sina kazi, ninataka nikutie moyo, usitoke Bethsaida. Kuna mtu umekuwepo unaugua kwa muda mrefu, umekuwa mgonjwa labda kwa miaka mingi, miezi mingi, siku nyingi, ninataka nikutie moyo mama, ninataka nikutie moyo baba, usitoke Bethsaida. Bethsaida ni sehemu yako ya uponyaji. Bethsaida ni eneo ya uzima. Bethsaida ndipo Yesu anapokutana na watu. Bethsaida ni kanisani kwako. Bethsaida ni pale ambapo Mungu anakutana na wewe kwenye ushirikiano, kwenye uhusiano. Usitoke Bethsaida. Ninakusihi ndugu yangu, ninakusihi mama, ninakusihi dada, pamoja na shida zote ambazo utazipitia, usiende nje ya uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu kuna amani, kwenye uwepo wa Mungu kuna uponyaji, kwenye uwepo wa Mungu kuna uzima, kwenye uwepo wa Mungu kuna nguvu, kwenye uwepo wa Mungu kuna chochote kile ambacho unaweza kuhitaji. Ninakutia moyo pamoja na shida zote ambazo umezipitia, kumbuka hakuna jaribu la milele, hakuna tatizo la milele, lakini siri namba moja, usitoke Bethsaida. Jambo la pili nataka kuzungumza na wewe mtazamaji ni kwamba huyu ndugu alipomwona Yesu alimwangalia Yesu. Alimwangalia Yesu. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuvunja moyo. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kufanya utoke kwenye uwepo wa Mungu. Lakini nataka nikwambie, nizungumze na wewe ndugu yangu, amwangalie Yesu. Mwangalie Yesu kama mponyaji wako. Mwangalie Yesu kama kiongozi wako. Mwangalie Yesu kama mponyaji wako. Mwangalie Yesu kama ambaye anaweza kukusaidia, na umwangalie, umtumainie yeye. Na unapofanya hivyo, tatizo lako halitaendelea kuwa la milele. Jambo la tatu, mpendwa, nataka nizungumze na wewe. Huyu ndugu alipomwona Yesu alimwambia neno, simama, jitwike godoro lako na uende. Huyu ndugu alisikia neno la Kristo, akaliamini moyoni mwake, akafanyia kazi ile imani, na ile imani ikazaa matunda. Jambo la tatu nataka nizungumze na wewe ni kwamba uwe na imani. Uwe na imani pamoja na kwamba umepitia mambo mengi. Ninaomba Mungu akutie moyo. Ninaomba Mungu akuwezeshe. Ninaomba Mungu akuhimize tena. Ninaomba Mungu akuuishe tena. Uwe na imani katika matatizo unayapitia, katika shida unazipitia, katika changamoto unazipitia. Uwe na imani. Kuwa kama yule ndugu, hajawahi kutembea kwa muda mrefu, amelala kwa Bethsaida kwa muda mrefu, miaka 38, lakini amelisikia neno la Kristo. Simama, jitwike godoro lako uende. Na papo hapo Biblia inasema akasimama. Jambo ambalo alikuwa hawezi kulifanya kwa muda mrefu akalifanya. Hatua ambazo alikuwa hawezi kuzichukua akazichukua, na akaenda, na Mungu akamponya papo hapo. Na kutia moyo mpendwa, uwe na imani. Amini ya kwamba Bwana anaenda kusaidia. Amini ya kwamba Bwana anaenda kuponya ukimwi ambao umekusumbua kwa muda mrefu. Amini ya kwamba Bwana anakuponya kansa ambayo imekusumbua kwa muda mrefu.
Amini ya kwamba Bwana analeta uponyaji wa ufahamu wako, labda kufikirie vizuri tena. Bwana anakuponya sasa hivi kwa jina la Yesu. Amini neno ambalo unalisikia sasa hivi ya kwamba uzima unakuja ndani yako, uponyaji unakuja ndani yako, amani inakuja ndani yako. Labda umepitia matatizo mengi kwenye ndoa yako, amini sasa ya kwamba ndoa yako inapokea uzima katika jina la Yesu, kwa sababu hakuna tatizo la milele, hakuna jaribu la milele. Ninakuombea leo Bwana akusaidie, lakini kumbuka maneno haya matatu: hakuna jaribu la milele, hakuna tatizo la milele, hakuna shida ambayo itakuwepo milele siku zote. Lakini kumbuka mambo matatu ambayo ni ya muhimu. Usitoke kwenye uwepo wa Mungu, usitoke kwenye uwepo wa Mungu. Jambo la pili, endelea kumtazama Kristo kama msaada wako, kama kiongozi wako, kama anayeweza kusaidia. Na jambo la tatu, uwe na imani ndani yake, uwe na imani ndani ya neno lake, uwe na imani ndani ya kile anachokisema, na maisha yako hayatabaki kama ilivyokuwa. Ninataka nikuombee sasa. Unaweza kuona ambaye unaniangalia unasema, mtumishi wa Mungu, niombee, ninahitaji maombi, ninapitia hali ngumu, na mimi nimekuwa kama mahali ambapo namsubiri Bwana. Nataka nikutie moyo, endelea kusubiri na kutia moyo, endelea kumwangalia Mungu, na kutia moyo, endelea kusimama na Bwana. Na nataka nikuombea sasa hivi, jaribu lako, tatizo umelipitia kwa muda mrefu, Bwana atakusaidia. Labda una tatizo kwenye mahusiano yako, labda una tatizo katika maisha yako, labda una tatizo katika ndoa yako, labda una tatizo katika familia. Ninataka uamini maombi haya na kwenda kuomba kwamba Mungu amefanya, maana hakuna jaribu la milele wala hakuna tatizo la milele. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji ambaye ananiangalia. Ninamwombea sasa hivi Bwana, katika jina la Yesu. Namwombea mama huyu ambaye anapitia matatizo katika ndoa yake, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, msaidie, acha akuangalie wewe, acha aendelee kudumu katika uwepo wako. Ninamwombea Bwana, umsaidie, acha akuangalie wewe, acha awe na imani ndani yako, katika jina la Yesu. Ninakuombea mama, tatizo la ndoa, Bwana akukumbuke. Ninakuombea wewe baba, tatizo la kosa kazi, Bwana akukumbuke. Ninakuombea ndugu unayeniangalia, una magonjwa madhaifu ya mwili, Bwana akuponye magonjwa yote, kansa, magonjwa ya HIV, magonjwa mbalimbali kwenye maisha yako, saratani na mengine ambayo yanakusumbua. Nakuombea uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Ninakuombea wewe ambaye unaniangalia sasa hivi, umekuwa ukisumbuliwa na nguvu za giza na matatizo mbalimbali, ninatangaza amani ya Kristo na mwanga wa Kristo ndani yako. Uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima wako kwa jina la Yesu. Ninakuombea amani kwenye maisha yako, ninakuombea amani kwenye ndoa yako, nakuombea amani kwenye shule yako. Labda umekosa hela ya kupeleka shuleni, Bwana aweke njia juu ya maisha yako, kama vile alivyomsaidia ndugu huyu akasimama akawa mzima. Ninakuombea pia Bwana akusaidie uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki, Bwana akulinde, Bwana akutunze kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu mtazamaji, kama umebarikiwa na neno hili na unataka msaada zaidi wa kiroho, kuna namba kwenye runinga yako, unaweza kutuandikia ukatutumia message kwenye WhatsApp au ukatupigia ukatuambia, ili tuweze kukusaidia zaidi kukua katika mambo ya Mungu, na ninaamini Bwana atakusaidia na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa. Na labda uko pale hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, unasema, mtumishi wa Mungu, nataka nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu. Ninataka ufunge macho yako ili niweze kuomba pamoja na wewe. Naomba urudilie maneno haya ambayo inakwenda kuyazungumza popote pale ulipo. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nimeamua leo kukufuata wewe siku zote za maisha yangu. Ninatubu dhambi zangu na ninakupokea wewe karibu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Kristo kwa kufa kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu, amen. Asante sana mpendwa, kama umpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, unaweza kuwasiliana nasi pia kwenye namba ambayo iko kwenye TV yako. Wasiliana nasi, tutakuandikia ili tuweze kukusaidia kukua kiroho na kukuconnect kwenye kanisa la kiroho ambalo linaweza kukusaidia kukua katika mambo ya Mungu. Bwana akubariki, Bwana akutunze, Bwana akulinde hadi tutakapoonana tena kipindi kingine, katika jina la Yesu, amen.
Usiende mbali, msaada uko karibu nawe. Usiende mbali mama, msaada uko moyoni mwako. Mwambie Yesu shida zako, mwambie Baba shida zako, yeye vyote anajua. Hakuna kinachofichama machoni pa Baba. Yeye vyote anajua, yeye ni
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.